Amepeleka mpira mrefu juu kule. Jaribu kulazimisha pembeni kule. Ingeza cross ndani kule, nafasi nzuri. Paul Gordon Ulome alijaribu kufanya diving header ile. Haya, mpira uko mbele kule. Imeingizwa katika nafasi nzuri kabisa Fereji na mpira. Fereji yo kwenda mpira nje ule pale. Ilikuwa katika eneo zuri kabisa, lakini Fereji mpira amekwenda kuutoa nje. Hapana shaka umekuwa mpango mkakati mzuri sana ambao umetengenezwa katika eneo la sawa sawa. Pembeni kule kwake Hashim. Mina cross ndani kule. Nafasi nzuri pale, Hamis Matola ameutoa mpira nje. Ni nafasi ya pili nzuri kabisa, lakini ndivyo hivyo tena. Imewekwa pasi katika eneo zuri kabisa. Haya, nafasi hiyo kwenda mpira nje, lakini amekaa sawa sawa pia mlinzi wakati wa timu Muembe Makumbi Salum Omari Madi kuona anamtoa kwenye timing. Kuona anamtoa kwenye timing mshambuliaji wa timu ya New City Abdul Halim Hamad Abdullah amekula naye sahani moja, hana wasiwasi kabisa. Umewekwa kwenye kona make vizuri kabisa, imeingizwa kona ndani kule refu, kwa kichwa vizuri kabisa, ile imeondoshwa, bado ipo kwenye hatari, naye ameiondosha juu juu kule. Haya, kona nyingine tena. Mpira umekwenda kule kule ulipotoka. Haya, kona. Said Khamis Matole ingiza cross ile, imekataa. Ameupiga mlinzi wa kuyo kwenda nje ule pale. Abdul Halim Masud amejaribu shuti la mbali lile, mlinzi wa kati huyu. Na dakika 45 za kwanza zimetamatika, half time. Mambo ni 0-0, Muembe Makumbi City 0, New City 0.
Dakika 45 za kipindi
Haya, mmuzi wa kati amesharuhusu kuanza kwa dakika 45 za pili.
cha pili cha mchezo,
Baki hapo hapo kwenye runinga yako live. Ambao wameanza mpira sasa ni timu ya New City, wao ndio wageni wa mchezo huu, mwenyeji akiwa ni Muembe Makumbi, na hii ni wiki ya kwanza. Ameiweka ndani nzuri kabisa. Pago ni Ulome, mlango ametokea, ameucheza mpira vizuri kabisa ule pale. Mapema mapema tu. Amepiga pasa kibao pembeni kule kwake Robert Pius. Pius na mpira. Robert Pius jaribu kulazimisha kule. Ingia nayo ndani, pigo moja kule, amesela mpira juu juu kule. Mlinda mlango nale cheza mpira ule. Kaa kwenye eneo la sawa sawa vizuri kabisa. Muembe Makumbi ameamka kweli kweli. Angalia shuti lile ambalo limekula besela ile. Imewekwa pasi mbele Paul Gordon Ulomi. Amewekewa tena Paul Gordon Ulomi katika eneo zuri, anajaribu kuingia nao mpira ule pale. Paul Gordon Ulomi anamtafuta nani? Ingizwa ndani kule Yakubu. Haya, katika eneo zuri kabisa. Haya, nafasi yo! Bao la kwanza ni Robert Pius Salula anakwenda kukata kibega kile. Ulikuwa unaonekana kabisa upishi ule pale ambao una viwango vikubwa, build up tamu kabisa. Angalia Paul Gordon Ulomi, pasi ile pale ambayo iliguswa donyo na Abdul Hakim Abdallah Billah, kama vile kuku anavyodonyoa mchele au mpunga.
Mwembe Makumbi wanapata goli la kuongoza likifungwa na Robert Pius Salula, jezi nambari 28.
Utachagua wewe jina la kumpa Robert Pius Salula kati anatishia mlangalia ni Dutch vizuri kabisa. Mlinda mlango karamba tu nyasi, hana cha kufanya. Bao la kwanza wanaliandika hapa Muembe Makumbi City. Yakubu na mpira ameacha pembeni kule, anaingia nayo ndani vizuri. Salum Onyaka mlinda mlango,
70 maana ya viwanja vya ya watakuwa na michezo miwili.
ameongeza cross ndani kule, Mwangosogo amegonga kichwa kile kimekosa nguvu.
Kenya Premier watakuwa wenyeji wa mchezo siku ya mafunzo.
Ilikuwa ni counter attack.
Ni tukio la mwisho kabisa, mwamuzi wa kati Amiar Mohsin Kamara anatamatisha shughuli na timu ya New City inapoteza alama zote tatu mbele ya timu ya Muembe Makumbi. Hesabu zao kwa mchezo wao wa kwanza Muembe Makumbi zinaanza vizuri na ziko sawa sawa.